Boni, karibu tena katika kipindi chetu cha tatu, somo la Kiswahili. Leo nataka tuangalie kuandika. Tunaangalia kuandika, na unapoandika kuna mambo ambayo utayazingatia ili maandishi yako yawe sawa. Kitu cha kwanza ambacho lazima uangalie unapoandika ni hati. Hati, ukiandika na hati nzuri za kupendeza, basi yule ambaye atasoma kazi yako atakuwa na kazi rahisi, na pia atasoma kazi yako akiwa na furaha nyingi sana. Na iwapo umeandika hati zako shagalabagala, basi msomaji wa kazi yako hatakuwa na kazi rahisi, na ndiposa utapata kama ni insha utapewa alama kidogo sana. So unapoandika hakikisha umetumia hati nadhifu, hati ambazo zinapendeza. Andika herufi jinsi ipasavyo, na uakifishaji pia utilie maanani. Basi leo nimesema tunaangalia ama tunaenda kuandika, na tunaenda kuandika imla. Toa kitabu chako ama mtambo wako na uandike maneno haya nikiyasoma. Neno la kwanza. Kabla sijasoma neno hilo, nataka niwajulishe kuwa maneno haya yameandikwa kwa kutumia vitate. Ni maneno ambayo yamekaribiana sana kimatamshi. Sasa lazima uwe makini unapoyaandika na pia uyatege masikio yako vizuri. Neno la kwanza, andika lugha ngumu. Lugha ngumu. Neno la kwanza nimesema andika sentensi lugha ngumu. Neno la pili au sentensi ya pili, andika kuku anakura ili apate chakula. Narudia tena, andika kuku anakura ili apate chakula. Ya tatu, andika tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa. Andika sentensi hiyo. Tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa. Andika sentensi hiyo. Sentensi ya nne, andika baba alimnasa papa. Andika baba alimnasa papa. Sentensi ya tano, andika chakula ghali ni kali. Andika sentensi hiyo. Chakula ghali ni kali. Sentensi ya sita, andika chombo kina shombo. Andika sentensi hiyo. Chombo kina shombo. Aha. Ukimaliza basi nina uhakika kuwa umetumia hati nadhifu za kupendeza, na nataka tufanye mimi pia niandike sentensi hizo ili muone jinsi ya kuandika sentensi hizo ipasavyo. Nimesema ni imla. Neno la kwanza nilisema ni lugha gumu. Lugha gumu. Neno la pili nimesema kuku anakura ili apate chakula. Kuku anakura ili apate chakula. Nyingine tatu tutasema tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa. Utaandika tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa. Sentensi ya nne nikasema baba alimnasa papa. Baba alimnasa papa. Kabla sijaendelea sentensi ya tano, ningependa tupige mstari katika vitate au maneno yale ambayo yanatatanisha kimatamshi. Moja ni lugha na gumu. Lugha na gumu. Pili nayo kura na kula. Kura na kula ni vitate. Tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa. Neno la kwanza ni ndoa, neno hilo linakaribiana sana kimatamshi na doa. Neno la nne au maneno ya katika nambari ya nne, maneno ambayo yanatatanisha kimatamshi ni moja ni baba, alafu neno la pili ni papa. Maneno haya iwapo hutakuwa makini sana, basi unaweza sema ama utatamka neno moja kwa jinsi ambavyo haifai. Kwa mfano, mtu atasema papa alimnasa papa, ambayo si sawa, ni kosa kusema hivyo. Yapaswa kusema baba alimnasa papa. Tuangalie sentensi ya sita, aya tano. Sentensi ya tano nilisema vipi? Nilisema kuwa chakula ghali ni kali. Chakula ghali ni kali. Nambari ya tano tasema chakula ghali ni kali. Pale maneno ambayo yanatatanisha kimatamshi ni ghali na kali. Maneno hayo yanakaribiana kimatamshi. Nambari ya sita tunayo chombo kina shombo. Chombo kina shombo. Chombo kina shombo. Chombo kina shombo. Chombo na shombo ni maneno ambayo yanatatanisha sana. Maana ya chombo ni tofauti sana na maana ya shombo.
Chombo ni kifaa au kitu chochote kile ambacho kinatumika kutekeleza jambo fulani. Shombo ni harufu ya kitu ambayo inabaki baada ya kwa mfano kwenye sahani baada ya kula. Umekula samaki, kuna harufu ambayo itasalia pale sahani, kwenye sahani. Basi harufu hiyo tutaita shombo. Basi iwapo umeandika sentensi hizo ipasavyo, piga mstari ama uangalie maneno ambayo yanatatanisha kimatamshi, na utilie maanani sana katika sehemu ya hati ili uwe na hati nadhifu na safi. Basi kufikia hapo, ningependa tutamatishe kipindi chetu hapo. Asanteni.